Hatujautarajia, lakini kwa jinsi ambavyo waandishi wa habari wa kisasa na wahariri walivyo smart, sio jambo la kushangaza, au sio? Sasa tulikuwa tuna jambo ambalo tulipenda kuwashirikisheni, na wote mnafahamu kwamba mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kupiga kura baada ya kampeni zinazoanza mwishoni mwa mwezi huu ili kwenda kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata wabunge na kupata madiwani. Na Chama cha Mapinduzi pia kinashiriki kikamilifu katika kwa kuwa kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa na maandalizi ya kampeni, na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Na moja ya maandalizi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na nguvu ya fedha, kwa maana ya kwamba kampeni zinahitaji magari ama ya kununua ama ya kukodi. Kampeni zinahitaji mabango kwa maana vipeperushi. Kampeni zinahitaji mafuta, zinahitaji t-shirt, zinahitaji kanga, zinahitaji lazima kampeni zichangamke, na tunatarajia kampeni zitachangamka sana. Na miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule, kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu. Na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19. Sasa kutokana na hamasa ya wanachama wetu tumesema tuwashirikishe sasa katika uchangiaji. Kwa hiyo kamati kuu iliamua tufanye fundraising, harambee ya kutafuta fedha ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Kesho ndio tunafanya harambee rasmi kabisa katika ukumbi wa Mlimani City, ambayo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumewaiteni nyinyi hapa leo mtusaidie kuambia umma wa wapenzi wa CCM kwamba kesho ndio ile siku ambayo wana CCM wenye uchungu na chama chao, lakini pia wenye uchungu na kuona maendeleo ya nchi yetu yanaenda kwa kasi kwa udhamini na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kesho ndiyo siku ya kuonyesha nguvu yao hiyo. Na wanayo masaa takriban 28 kuanzia muda huu mpaka tunapoingia kwenye ukumbi wa fundraising ya kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inabebwa na wanachama wake. Na tutawapatia hapa namba ambazo zitatumika ili kutusaidia kuwahabarisha watu wenye mapenzi na chama chetu wanatumia njia gani kufikisha michango yao. Kwa hiyo ndugu waandishi, nimewaita kuwaomba mtusaidie kulisema hilo, watu wetu na wananchi wajue kwamba kesho ndio harambee ya kitaifa. Na kwa taarifa ambazo tunazipata ya hamasa kutoka kwa wanachama wetu ni kwamba wanatamani liwe tukio la kujivunia. Kwa hiyo tunaomba mwambie sasa ile siku mliokuwa mnahamasisha chama chetu kifanye, basi ni kesho Mlimani City saa 11 jioni. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo na washukuruni tena, na kama kutakuwa kuna hizi taarifa za wapi unatuma account number tunazo, tutawagawieni. Lakini mkiwa mna swali linalohusiana na harambee CCM, swali linalohusiana na harambee, na wakati mwingine kwa sababu miongoni mwenu wakati mnapita tulikuwa tunawafanyia scanning, tumegundua robo tatu ni wana CCM.
Kwa kama una njia ya kusaidia kufanikisha harambee iwe ya kufana zaidi, unaruhusiwa pia kusema njia hiyo. Basi nawakaribisha. Abu, endelea kuratibu unaotaka ku. Kwa hiyo nitawaomba wale ambao watatoka nje ya harambee mjidai kama hamjasikia, na mimi nitakuwa kama sijasikia. Haya Abu.
Asante. Mimi naitwa Hafidh Dido, ni mhariri wa Taifa la Tanzania. Naomba kujua kawaida mnapofanya harambee gharama mnakuwa unafikia target, mnafikiria labda kufanya kiasi gani, na kampeni mnategemea labda kutumia gharama kiasi gani?
Kulikuwa na mkono kule kwa aha, Jesse alafu Kulangwa.
Asalamu alaykum. Acha kidogo nijibu hapa ila ni hivi kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, harambee maana yake ni fedha kwa ajili ya kampeni. Bila harambee hiyo kesho, hivi mmejipanga vipi mwaka huu in terms of budgeting katika hizo kampeni? Kwa sababu hiyo harambee maana yake ndio utafuta fedha kwa ajili ya hizo kazi, sio? Ni nini hasa mmeshakiweka mbele yenu kwamba mnatafuta budget hii kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ndani ya chama? Kama nimeeleweka.
Wallahi sijaelewa.
Iko hivi, kesho ni siku maalum kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa wapenzi wake, wanachama wake, kufanya harambee ya kupata fedha kwa ajili ya kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Iko kazi mbele, umetaja hapo mahitaji mbalimbali. Katika mahitaji hayo chama kimetarget kiasi gani katika mahitaji hayo ambayo mnayo mwaka huu?
Nakushukuru kwa hiyo umeamua kulisisitiza ile la kwanza. Ehe.
Twende huku alafu tutarudi huku. Kulangwa alafu Kubenea alafu tutarudi kwa Tausi.
Asante. Naitwa Kulangwa toka Ulimwengu. Kubenea anasema na swali. Ila mimi nitaka kujua kwenye fundraising mnakaribisha na vyama vingine viwachangie?
Ndio.
Asante. Tausi.
Asante. Mimi naitwa Karen Tausi Mbowe natoka TMC. Asante. Mimi naitwa Karen Tausi Mbowe natoka Star TV. Mimi swali langu na pande mbili. Kwanza, mtadhibiti vipi fedha haramu? Kwa sababu ina maana sasa tutatoa akaunti. Tutakuwa natoa tu akaunti. Wale watu wakitaka sasa kupitisha fedha zao mnazidhibiti vipi? Lakini hii harambee inakaa kwa muda gani? Kwa sababu mmetoa akaunti, tunaendelea mpaka utakapoapishwa au inakuwaje?
Asante. Naona labda ndio katibu mkuu ajibu, alafu kama kuna mengine mawili matatu tumalizie. Mpe nafasi ajibu kiongozi. Tafadhali.
Haya, nawashukuruni sana ambao mmeuliza. Sasa nitakwenda kwa haraka. Muulizaji wa kwanza na wa pili swali lao linafanana kuhusu malengo tunachokusudia kupata. Kwa kiwango cha kawaida tunalenga kutafuta bilioni 100. Tunalenga kutafuta bilioni 100. Kwa hiyo na wana CCM kokote waliko wajue hiyo ndio target tunayokusudia. Halafu kuhusu vyama vingine kuweza kuchangia au kutochangia, tutafarijika sana vyama vyote vikichangia, kwa sababu kwa kweli haihitaji ushahidi wa kipolisi kujua CCM inatumikia Watanzania pamoja na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sio kosa kwa vyama vingine kusaidia chama hiki kinachotumikia watu wote kwa upendo kikafanikiwa. Halafu swala la Tausi ameuliza kwanza inaisha lini? Mchango wa kuchangia kampeni kwa kawaida watu wanaweza kuchangia mpaka karibu na siku ya kupiga kura, ndio kawaida ya utaratibu wa kampeni. Lakini tunatamani saa hizi 28 wapenzi wa CCM na wana CCM waonyeshe nguvu ya chama chao, waonyeshe jinsi ambavyo wanatamani chama chao kikatekeleze ilani iliyotangazwa kwa kupitia kuonyesha kwa vitendo kwamba tunataka chama hiki kiende kushinda. Halafu lingine ameuliza mtadhibiti vipi fedha haramu?
Jitihada yetu kubwa sasa hivi kama Chama cha Mapinduzi ni kujiepusha kuwa serikali. Kwa hiyo sisi sio taasisi ya uchunguzi wa fedha haramu. Kwa hiyo wenye kazi yao wataendelea kufanya ya kutafuta fedha haramu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tufanye kazi ya siasa. Maana kitu ambacho huwa kinaharibu nchi ni chama cha siasa kinapoanza kufanya kazi za dola. Haya, tuendelee.
Neville Meena.
Halo, zingatia itifaki, mwenyekiti wa wahariri ameinua mkono.
Sawa. Mwenyekiti.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, naitwa Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Nina maswali ni mawili nadhani. Katika kuchangia, mtafanyaje kudhibiti wasio wa Tanzania kushiriki kuchangia kampeni kwa kutumia hii mitandao ya simu? Kwa maana nchi, kwa mfano ukiangalia kama Marekani, kiongozi yeyote akichangiwa na mgeni inaharamisha ushindi wake. Sasa ninyi mtafanyaje kuhakikisha wanaochanga ni Watanzania tu, hampokei pesa kutoka kwa wageni ambao baadaye wanaweza kutupa masharti kama nchi? Na la pili, kwa nini usizitaje hizo namba? Kwa sababu tuko live karibu kila TV, ili wananchi walioko Nkasi, sehemu mbalimbali kule Rungwe, wapi wakasikia, na pengine wameshashika kalamu mlivyouliza hili swali sasa hivi.
Asante Balile. Neville Meena alafu na Mbuguni.
Asante Katibu Mkuu. Bilioni 100. CCM ni chama kikubwa kina rasilimali nyingi. Katibu Mkuu, CCM hamna bilioni 100 ya kusimamia uchaguzi mpaka muendeshe kampeni? Asante.
Naitwa Ima Mbuguni kutoka Majira. Piga hesabu ya haraka haraka, hizi bilioni 100 ukigawa kwa wanachama, kila mwanachama atachangia on average shilingi 7,500 800,000. Unafikiri wale wenye mapenzi na chama, especially wale walioko vijijini, wanaweza ku afford hili? Lakini swali la pili ni msisitizo tu kwamba bajeti yenu ya kampeni ni kiasi gani? Ndugu zangu hapa wawili wameuliza hilo swali na hawakupata majibu yake. Tafadhali unaweza kusaidia hilo jibu?
Kamanda pale Odero.
Mbele kuna mwanga. Nina maswali mawili. Naitwa Michael Noel, ni mhariri kutoka Star TV na Radio Free Africa. Harambee inafanyika kesho, lakini tunafahamu kwamba mchakato wa mwisho wa kupata wagombea ubunge bado haujakamilika. Sasa hauoni kwamba inaweza ika influence kwa maana kuleta conflict of interest kwa wale ambao wanachama wenu ambao bado wapo kwenye mchakato na wanasubiri hatima ya kamati kuu ya chama kujua hatima ya kugombea, wakijitokeza pale kuchangia, huoni kama inaweza ika influence uamuzi wa mwisho wa kupata wagombea kwenye nafasi za ubunge? Lakini swali la pili, Chama cha Mapinduzi ukiangalia kwa maana mali ambazo mnamiliki, miundombinu ya viwanja ambavyo huwa mnatoza pale, mapato kwa maana majengo, frame za biashara, tunaamini kwamba ni chama ambacho kinaongoza katika umiliki wa rasilimali ambazo tungeweza kuona labda zingesaidia katika gharama za kampeni. Sasa najaribu kuwaza, unawaaminisha vipi Watanzania kwamba nyinyi CCM hamna uwezo wa kufanya kampeni mpaka mpate michango ya wanachama, wakati tunaona rasilimali ambazo mnazimiliki na zinaonekana kwenye macho ya Watanzania? Asante.
Nawashukuru. Tuanze nawe.
Nadhani tuanze nao, nadhani kutakuwa hamna swali lingine. Tumalizie nao.
Tunashukuru, nashukuru sana. Nianze na Balile amesema mnadhibiti vipi fedha za raia wa kigeni. Nadhani tutakachofanya kwanza ni jambo muhimu sana, kwa sababu mkichangiwa na mtu Wa nje mwenye nia mbaya inaweza ikatuletea shida, lakini tutakapokuwa tukiipokea michango tutaiainisha kujua hii inatoka wapi, inatoka wapi. Ile ambayo inazalilisha heshima au inapoteza uhuru wa taifa letu hatuwezi kuipokea. Kwa hiyo niwahakikishieni hatuwezi kupokea michango ambayo inapoteza heshima ya nchi yetu na kudhalilisha utu wa Tanzania. Lakini la pili, la kutaja akaunti zitakazotumika. Ushauri mzuri mwenyekiti, tumeupokea na utatekelezwa. La tatu kauliza Neville, hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha. Na nathibitisha kwamba ni kweli katika hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu, lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako Watanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo. Halafu Mbuguni ameuliza ukifanya average kila mwana CCM anatakiwa kuchangia 7,150 ili kweli mnahisi wata afford? Uzuri wa CCM ni kama chama cha, yani ni chama cha watu, kwamba tunapoongelea kuchangia kama mnavyofanya kwenye wakati mwingine kwenye harusi kule, wako wengine wanachanga, kuna kadi zile zinaandikwa mtu mmoja 50,000, bibi na bwana 100,000. Sasa hakuna anayeenda kukuuliza ukipeleka milioni 1, au kuna mtu anakasirika akipelekewa milioni? Hakuna anayekasirika, na hakuna aliyenyimwa kadi kwa sababu alipeleka 30,000. Kwa hiyo na kwenye chama chetu ni hivyo hivyo, watakao kuwa na uwezo wa kuchangia kidogo, atakayeweza kuchangia 1,000 tutapokea, atakayechanga 500 tutapokea, atakayechanga milioni 1 tutapokea, na atakayechanga milioni 100 tutapokea, na wote tutawaheshimu heshima ile ile bila kujali kiwango ambacho kimetoka. Halafu swali la Michael ameuliza kama je, michango hii haiwezi kuinfluence mchakato. Hakuna uwezekano wowote. Hii nataka niwahakikishieni. Kwanza wana CCM wote wanachangia bila kubaguliwa, haijalishi kama mtiania au sio mtiania. Lakini nataka niwahakikishieni hakuna mtu ataenda kuteuliwa eti kwa sababu kaja kwenye shughuli ile kachangia bilioni 20. Kwanza kamati za maadili zilishakaa kupitia tabia za watu. Hatuiti kikao cha maadili cha dharura kwa sababu umetoa bilioni 20. Kwa hiyo na ni kweli katika kitu muhimu sana ni integrity. Heshima ya chama chetu hatuwezi kuiuza. Chama kikubwa sana hiki. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kununuliwa kwa tangazo la mchango. Lakini tunahitaji wanachama wetu wote wachangie, na Watanzania wote wenye mapenzi na CCM, na hata wale ambao hawana mapenzi sana na CCM lakini wanaona kabisa bila chama hiki nchi yetu itayumba, na wenyewe ni muhimu wachangie. Nadhani katika yale ya watu wanne sijaacha. Lipi? Sasa bajeti kwa mujibu wa katiba yetu, kamati inayojadili bajeti ni kamati kuu, sio kikao hiki. CCM oye!
Ndugu wahariri, maswali mawili ya mwisho tafadhali. Ili jibu la mwisho, ndugu katibu mkuu, kuhusu kuchangia limemfurahisha sana mmoja ya watiania ambaye ameongoza, mhariri Bakari Kimwaga. Kwa hiyo bila shaka atachangia zaidi.
Katibu Mkuu, bila shaka matarajio na mategemeo yenu kupata bilioni 100 ni makubwa sana.
Jitambulishe kwanza.
Naitwa Hilali Daudi, natokea Global TV.
Mategemeo na matarajio ni makubwa sana kuzipata hizo bilioni 100. Mmejiandaaje kisaikolojia endapo mtazikosa hizo bilioni 100? Asante.
Swali la mwisho, nadhani ndio hilo litakuwa la mwisho, ndio la mwisho, Katibu Mkuu.
Ndio la mwisho. Nashukuru sana. Unajua wakati Hilary anaanza kuliuliza vile, nilijua anauliza mmejiandaa vipi kisaikolojia pesa mtakapopata fedha nyingi kuliko hizo. Alafu akasema mkipata kidogo. Katika mazingira ya kawaida unapoenda kufanya fundraising, unaomba wananchi na wanachama wenu wawachangie, unatakiwa uende ukijua zinaweza zikazidi na zinaweza kupungua. Lakini unatakiwa uandae moyo wako kwa shukurani kwa kile utakachokipata. Ukipata zaidi unashukuru, ikipungua kidogo unafanya nini? Unashukuru. Kwa hiyo sisi kimsingi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kuwashukuru wanachama wetu bila kujali tumepitiliza au imepungua katika malengo yetu. Nawashukuru sana.
Ndugu Katibu Mkuu.
Sasa na kaimu mweka hazina wa CCM wa taifa atawatajieni namba zile. Au nipe nitaje mwenyewe kwa sababu kipaza sauti hapa. Tatizo la huyu nikisema amia hapa atakaimu na ukatibu mkuu wenyewe. Aya, naomba nitaje account number. Kwanza kuna account ya CRDB ambayo ni nambari ya account ni 0 1 5 0 0 0 1 G M M T 0 0. Hii ni benki ya CRDB. Jina la akaunti ni Katibu Mkuu CCM Uchaguzi Harambee. Katibu Mkuu CCM Uchaguzi Harambee. Watakao kwenda kulipia kupitia application za CCM ambazo mnafahamu zote zipo, wao watatumia control number ambayo control number hiyo ni C 0 20 25. Halafu kwenye mitandao ya simu kuna hatua za kufuata, nitazisema. Mitandao yote ya simu unaanza na nyota 150 nyota 50 nyota 1 hash, halafu unaweka kiasi. Niendelee. Njia nyingine ya kulipia unatumia CRDB Sim Banking, NMB Mobile na NBC Kiganjani. Nenda kwenye payment, utachagua CCM na kuingiza sifuri, no, unaingiza C 0 20 25. Hii karatasi tunawagawieni wote kwa ajili ya clarity mtakapokuwa mkiandika. Ndugu waandishi na wahariri wa vyombo vya habari, baada ya hayo niliyoyasema, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Najua ambapo mlikuwa mna hamu ya kuuliza mambo mengi. Inshallah siku nyingine tutapata nafasi. Asanteni sana.